Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Leo katika kupita kwangu bwana, niko polini na nimekuta mti hapa wa ndulele, nyanya poli au tunguja. Kulingana na sehemu ulipo, nyanya poli wengine wanauita hivyo, wengine wanaita majina hayo niliyoyataja. Mti huu una kazi nyingi. Kwanza ni fungaluiza. Nikisema fungaluiza ni kufunga kitu kisionekane, kumfunga mtu asionekane, kufunga jambo, kufunga maneno, kufunga fitina, kufunga usaliti, whatever right, lakini kitu kinachohitajika ni kufunga. Lakini pia maajabu yake mti huu ni mfunguo, kufungua. Unafungua vitu na unafunga vitu. Lakini pia maajabu yake mengine, leo nimekuja kwa ajili ya kumtibia mtu mwanamama, mwanadada ambaye aliyepevuka au mwanamama mwenye ugonjwa wa periodi. Ugonjwa wa periodi, mtu anaenda mfululizo mwezi mzima siku 28, au mwingine anaenda siku nyingi na anahitaji kuzipunguza. Aidha mtu anaenda siku 7, siku 10 kushuka chini, lakini mtu anahitajika azipunguze mpaka siku 3 au siku 5 hivyo. Lakini pia kuna mwingine anaenda mfululizo aidha miezi 3, au mwingine anavuja tangu mwali wake mpaka anakuwa mpaka anazeeka, yeye bado anavuja. Kwa hiyo leo tunazungumzia ugonjwa huu hapo kwa kina mama. Kwa hiyo kitu kinachohitajika, unaandaa vitu viwili. Kwanza unaandaa nazi, ambayo nazi iliyokomaa. Mfano kama uzuri, mimi napenda kutumia nazi ya mdondo, ila nazi yoyote ile ni nzuri iliyokomaa. Kwa hiyo utanunua nazi yako moja aidha mbili. Baada ya hapo utazipasua vizuri na utaandaa tui la nazi lile zito namba 1, ambalo nikisema hivyo akina mama ama wapishi wanaelewa tui la nazi. Na baada ya hapo utakuja katika mti huu wa ndulele, utachuma majani ya ndulele. Nikisema majani ya ndulele ni haya hapa, haya ndio majani yetu. Mti wenyewe ni huu hapa. Nikisema tunda za ndulele ni hizi hapa za njano. Hizi ni tunda za ndulele na ziko nyingi mashallah. Kwa hiyo tunachokihitaji sasa, tutachuma majani haya hapa 21, lakini sharti letu majani hayo yasiwe yenye kuvuja. Nikisema kuvuja, yani jani lako lisiwe limetoboka. Hili hapa jani letu tutalichuma na baada ya hapo tutalimulika katika jua. Tukilimulika katika jua, tukiliona linavujisha, yani upande wa pili unaona, basi jani hilo halifai. Mfano jani kama ili hapa, ili tukija kuangalia lina uwazi, lina vitobo kidogo, kwa hiyo hili halifai kwa sababu tayari limefanyaje? Limevuja. Sawa sawa. Kwa hiyo mgonjwa wetu atakuwa bado hajapona. Tutachukua jani lingine ambalo tunahakikisha kwamba jani hili halijatoboka, yani halijavuja. Kwa baada ya hapo jani hili ndio litakuwa la kwanza na yanahitajika majani 21. Mfano na jani hili pia limetoboka, we mwenyewe mwanafunzi unaona matobo yale, halihitajiki. Kwa hiyo yanahitajika majani yasiyotoboka 21. Baada ya hapo utayatwanga majani haya na utayatia ndani ya hilo tui lako. Ukishatia ndani ya tui lako, basi juisi hiyo uliyoitengeneza unahitajika unywe kikombe kimoja asubuhi, kikombe kimoja na jioni, aidha kutwa mara 2 au mara 3, kulingana na wewe nafasi yako. Lakini pia utakuwa unachambia, yani unatawazia ile tui lako. Kwa hiyo dawa yako ikiisha utaitengeneza nyingine. Kwa utatengeneza kwa wingi ili ikae muda mrefu. Kwa hiyo utaitumia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano. Zinahitajika utumie siku 3, siku 5 mpaka 7. Lakini ugonjwa wako kama ukikata, umetumia siku ya kwanza umekata, basi hakikisha tumia siku 3. Lakini kama ugonjwa wako siku 3 umetumia bado haujakata, basi tumia siku 5 mpaka siku 7, tatizo lako litakuwa limekwisha kabisa kabisa. Kama mtu ulikuwa unaenda siku 7, basi zitapungua kwa idhini ya Mungu, na kama mtu ulikuwa unaenda mfululizo kutwa mara 2, na kama ulikuwa unaenda mwezi mara 2 aidha mara 3 au mfululizo pia, basi litakwisha kabisa kabisa. Na imani nitakuwa nimewasaidia wakina mama wengi sana kwa kupitia mti huu wa ndulele. Naam, usisahau tunapatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ilipokuwa baya Gaddafi zamani, njia panda Kitunza roundabout. Ukifika hapa uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunajihusisha na uuzaji wa dawa jumla na rejareja. Wasiliana na sekretari wangu kwa namba za simu 0718 94 66 68. Wasiliana na Babu Bidabida moja kwa moja kwa namba za simu 0765 45 89 mwisho 10. Naam. Ni follow Instagram, Facebook na Twitter, natumia Babu Bidabida. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.